Hola.
Na klabu ya Simba imewasili jijini Dar es Salaam katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport. Kama ulivyoweza kutizama katika video hapo mwanzo nimekuwekea na umeshaona kikosi hicho kimewasili hapa jijini Dar es Salaam na sasa tayari kujiandaa na ile Simba Day ambayo itafanyika Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 8 2022, tayari kuanza kwa msimu mpya 2022 2023. Kikosi cha Simba kimewasili rasmi baada ya kukaa kule nchini Misri katika jiji la Ismailia kwa takribani siku kadhaa kule kuweka kambi baada ya ligi kuisha tu. Ikiwa kule Simba ilicheza michezo kadhaa ya kirafiki. Mchezo wa kwanza ilicheza dhidi ya Ismailia ambapo alitoka sare bao 1-1, ambapo Simba goli pekee likifungwa na mchezaji mzuri na mchezaji mahiri kweli kweli huyu si mwingine ni kutoka timu ya taifa ya Ghana Augustine Okra ambaye yeye amesajiliwa klabuni hapo. Lakini baada ya hapo tumeona mchezo mwingine pia wakicheza na Al Akhdoud, Simba iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 6-0, magoli hayo yakifungwa na Erasto Nyoni, ikifungwa na Meddie Kagere, Pape Sakho akitupia magoli mawili, lakini pia Moses Phiri naye ingizo jipya la Simba naye pia aliweza kupata goli lake la kwanza kwa kuzindua dimba hilo. Lakini baada ya hapo pia tumeona Simba ikacheza tena mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya Al Akhdoud ambapo pia Simba iliweza kufungwa bao 2-0. Mchezo huo ambao ulichezwa huko jijini Misri, jijini Cairo nchini Misri ambapo uliweza kuchezwa mchezo huo. Lakini pia tumeona mchezo mwingine pia ambapo Simba imecheza tu juzi juzi hapa na kuweza kushinda bao 2-0, magoli yakifungwa pia Okra akitupia goli naye hapo katika mchezo huo. Kwa hivyo unaweza kuona mwalimu amepata muda kuweza kujua wachezaji wake. Lakini sasa pamoja na hayo kuna wachezaji kadhaa huenda akaondoka klabuni hapo. Mmoja kati ya wachezaji hao ni Meddie Kagere, lakini pia yuko Chris Kope Mugaru naye pia huondoka klabuni hapo na kujiunga na timu nyingine. Meddie Kagere yeye kunasemekana kuwa anajiunga na klabu ya Singida Big Stars kutoka pale Singida, kwa hivyo atakwenda kutumikia klabu hiyo kwa muda ambao watakubaliana wenyewe. Lakini pia kuna mchezaji ambao ameshaondoka na Simba ameshathibitisha hilo, mchezaji kama vile Pascal Wawa ameweza kuondoka naye kujiunga naye pia Wawa ameenda katika Singida Big Stars. Lakini pia kuna wachezaji kama vile huyu ni Larry Bwalya na yeye ameondoka klabuni hapo, na hii aliagwa mapema tu kabla ligi inaenda mwishoni, na huyu amekwenda kujiunga na klabu ya South Africa pale Amazulu, ambapo ndio klabu ambayo ameenda kujiunga nayo Larry Bwalya. Kwa hivyo hao ni wachezaji tu waliondoka katika klabu ya Simba, lakini pia kuna wachezaji ambao wameongezeka katika klabu hiyo. Kumtumia mchezaji kama Victor Akpan na yeye ameongezeka, mchezaji huyu kutoka Nigeria, lakini pia alikuwa akicheza timu ya Coastal Union na mchezaji huyu amekuwa mzoefu Katika ligi kuu ya Tanzania bara, kwani kuna misimu kadhaa ameweza kucheza hapa Tanzania. Lakini kuna mchezaji kama Moses Phiri na yeye pia ameongezeka katika klabu ya Simba, ambapo Moses Phiri mchezo wake wa kwanza tumeona hapa jijini Dar es Salaam akicheza dhidi ya Dar es Salaam Afrika, wakati yeye akichezea timu ya Zanaco katika siku ya Mwananchi, ambapo aliweza kufunga bao na Yanga ilifunga mabao 2-1, goli ya Zanaco likifungwa na Moses Phiri pamoja na Kevin Kapumbu, na mchezo huo kuisha kwa bao 2-1. Lakini pia ongezeko jingine ni Nasoro Kapama. Nasoro Kapama na yeye ameweza kusajiliwa na klabu ya Simba, lakini huyu ni mchezaji wa ndani. Lakini pia kuna mchezaji mwingine kama vile Agostino Okra naye amesajiliwa na Simba, ni mchezaji ambaye kutoka timu ya taifa ya Ghana, naye amecheza kikosi cha timu ya taifa ya Ghana, naye ameweza kusajiliwa na klabu ya Simba. Lakini pia mchezaji mwingine amesajiliwa ni Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara huyu ni chaguo la kocha ambaye ameweza kusajiliwa. Mchezaji huyu historia yake, amechezea klabu ya Wydad Casablanca, amechezea klabu ya Raja Casablanca, amechezea Difaa Jadid, lakini pia amechezea klabu ya Al Hilal Omdurman, na mara ya mwisho tu hapa alikuwa anachezea klabu ya Al Saud ya nchini Jordan, ambapo alienda kwa mkopo kutoka Al Hilal Omdurman. Kwa hivyo Simba amemchukulia Al Hilal Omdurman, lakini alikuwa anacheza kwa mkopo kule Al Saud ya nchini Jordan. Kwa hivyo huyo ni beki kitasa amekuja hapo. Lakini pia Simba imemsajili tena mchezaji mwingine Nelson Okwa ambaye amemtambulisha tu hivi jana tu hapa, amemtambulisha mchezaji huyo Nelson Okwa ameweza kumsajili. Huyu ni mchezaji kutoka Nigeria, alikuwa anacheza klabu ya Rivers United. Mara ya kwanza tumemwona mchezaji huyu akicheza katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo aliweza kuwafunga Yanga bao 1-0, na mchezo wa pili pia jijini Lagos, huyu Okwa pia aliweza kutupia bao lingine moja katika kombe la klabu bingwa ambapo kumfanya Yanga na kuweza kutolewa katika hatua za awali. Mchezaji huyu alikuwa anacheza klabu ya Rivers United na sasa amejiunga na Simba na kujiunga kwa mkataba wa miaka 2. Umri wake ana umri wa miaka 28. Kwa hivyo ni mchezaji mzoefu katika soka la Afrika, akikutana na wenzake kama kina Augustine Okra, kina Moses Phiri ambao wote wana uzoefu katika soka la Afrika. Kwa hivyo hawa ni maingizo mapya, tutegemee kuona mabadiliko makubwa katika kikosi cha Simba. Wachezaji wengine wapo kama kina Pape Sakho, Peter Banda, wao pia wataendelea kucheza katika klabu hiyo. Kwa hivyo na huyu kocha ni mpya, Zoran Maki, ni kocha mpya. Kwa hiyo tusubiri kuona kama kuna mabadiliko yoyote katika utengenezaji wake wa timu, lakini tunavyofahamu Zoran Maki yeye ni muumini sana wa kudefense, yani anacheza sana defensive football, defensive formation. Kwa hivyo tutegemee kuona akiweka mabeki watano nyuma. Mabeki pia upande wake wa ubeki ameongeza kidogo, ameongeza Mohamed Ouattara katika sehemu hiyo ya ulinzi akishirikiana na Inonga Baka, lakini pia na Onyango Mkenya huyu. Kwa hivyo nafikiri kikosi kitakuwa imara tu cha Simba. Na tarehe 13 watacheza mchezo wa kwanza ngao ya hisani kwa ajili ya kufungua rasmi ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League 2022 2023. Ndio siku rasmi atafungua ambapo atacheza na Dar es Salaam Afrika. Utakuwa mchezo mzuri na itakuwa ni kipimo kizuri sasa kuonesha dira ya timu ya Simba inakoelekea. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, tusubiri kuona taarifa zingine ambazo zinajongea hapa kwetu. Kwa hivyo usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo. Kinaweza kutufollow katika mtandao wa kijamii Real Media_online. Bye bye.